Asante sana mtazamaji wa YouTube channel ya Oak Mission Ministry kwa kuendelea kuwa na sisi kufuatilia vipindi pamoja na mafundisho mbalimbali ambayo yamekuwa yakiruka ama kuletewa hapo ulipo kupitia simu yako, laptop na kitu chochote kile ambacho kinachokuwezesha wewe kutazama. By the way, mimi naitwa Gazuko Junior kama ambavyo vile unavyofahamu, na ni kazi yangu ni moja tu kukuletea zile stories, interview pamoja na updates tofauti tofauti zinazohusiana na gospel. Yes. Niko maeneo ya Kibaha ambapo leo mtumishi wa Mungu Dr. Hellen Sogia Apostle, ambapo leo kulikuwa kuna sherehe ya kuwekwa wakfu ama kusimikwa kuwa bishop, I mean askofu mkuu wa makanisa ya Oak Mission Ministry. Waimbaji tofauti tofauti na kwaya kutoka sehemu tofauti tofauti zilikuwepo mahali hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumwimbia. So niko na baadhi ya viongozi wa kwaya kwa ajili ya kupiga nao story na kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na tukio hili. Mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina. Habari ya uzima wako?
Basi namshukuru Mungu. Hongereni kwa kazi njema ambayo mmeifanya siku ya leo.
Asante sana. Hongera na wewe pia.
Aise, nashukuru sana. Kwanza nataka kufahamu kwamba siku ya leo tukio zima ambalo limefanyika mahali hapa, kwamba kwa upande wako umelionaje na umelichukuliaje?
Aisee, kwa sababu ninavyoangalia au nilivyokuwa nafikiria sivyo nilikuwa nawazania, kwa sababu tukio lilikuwa zuri na tumefurahia kumuona mama yetu akisimikwa kuwa bishop, lakini pia tumefurahi na wito wake na jinsi alivyo katika kumtumikia Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kupitia yeye, vitu vikubwa na vingi katika maisha yetu ametufundisha na ametuonyesha future ya maisha yake pia. Na pia nimefurahi na pia nimejifunza vitu vingi kupitia yeye, na amini kwamba kwa hatua ambayo aliyofikia, tukikaa pamoja naye kumsikiliza, vitu tutabadilishwa na tutainuka zaidi na kwa viwango vikuu vikuu mno.
Safi. Ukaribu kati ya Baraka Kwaya na mtumishi wa Mungu Apostle Mtume Bishop Dr. Hellen Sogia ulitokana na nini?
Ukaribu wa mtume na mtumishi wa Mungu ulitokana kwa pale ambapo jinsi alivyo, na tulikuja kwa ajili ya kurekodi, lakini pia katika kuja kurekodi tukaunga undugu moja kwa moja, kwa sababu wote ni ndugu katika Kristo. Kwa hiyo katika hilo sasa akaona kwamba hawa watu tunafaa tushirikiane nao katika huduma, na ndio tulianzia hapo na mpaka leo, na sio mara moja wala mara kwanza, ni mara nyingi tunakuja kwa ajili ya kutukuza Mungu, kwa ajili ya kumtia moyo, na yeye pia kwa ajili ya kutufundisha na vitu vingi vingi kwake yeye tunahitaji kujifunza zaidi na zaidi.
Sawa, Baraka Kwaya inapatikana wapi?
Baraka Kwaya inapatikana Kibaha, Boko Timiza, inasimamiwa na Apostle au Pastor Benjamin Mbigima Steven, ndio tuko pale tunamtukuza Mungu. Na kanisa letu ni Calvary Mission Assemblies of God, tuko pale tunamtukuza Mungu katika kumtafuta Mungu kwa maisha yetu yote kwa baadaye na hata huko mbinguni tutakoenda.
Sawa, kwa mtu ambaye amewatazama hapa siku ya leo na alikuwa anahitaji labda kujipatia ama kutazama na kusikiliza pia nyimbo zenu pindi atakapokuwa yuko nyumbani, anaweza kapataje kazi zenu?
Ukiwa YouTube unaweza ukaandika Baraka Kwaya CMC, basi unatosha hapo, utakuwa umetupata na vitu vingi tumeviweka pale na taratibu zetu utazipata pale.
Moja kati ya kitu ambacho nimetokea kukipenda sana kupitia kwa yenu wa Baraka Kwaya ni aina ya uchezaji wenu, yani mko unique sana. Inachukua muda gani hivi kwamba kuzielewa step kama zile zote mpaka ukawa uko fresh kabisa na watu mkaenda sawa kama vile?
Ni kujitoa tu, ni muda mrefu, lakini inabidi ujitoe kwa sababu kama una huduma hiyo lazima ufanye hivyo ili kwamba watu waelewe kinachokifanyika. Unajua wimbo unafuata jinsi unavyoimba na uwezo uliokuwa nao. Kwa hiyo kila kitu ambacho unachokitoa na ndani ya moyo jinsi ulivyo na ndivyo inavyokuwa. Kinachotakiwa tu ni kujitoa tu kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Safi sana. Poa, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Barikiwa.
Amina, amina.
Asante sana, na nizidi pia kukushukuru wewe ambaye bado unaendelea kutazama vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukikuelekea kupitia YouTube channel ya Oak Mission Ministry. Yes, bado tuko na waimbaji mbalimbali ambao wamekuwepo mahali hapo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Niko na moja kati ya kiongozi wa kwaya ya Ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Safi kabisa.
Safi.
Naona uzima kama wote.
Bwana nashukuru.
Safi. Unaizungumziaje siku ya leo?
Siku ya leo mimi naifurahia sana kwa mwaliko. Namshukuru Mungu tumejumuika pamoja na pia nimemshukuru Mungu kwa mambo aliyoyafanya kwa mtumishi wake. Namshukuru sana Mungu.
Mbona kama poa sana, ni nini ambacho kwamba kilichopelekea hivi yani? Sio kama vile ambavyo nilivyokuwa nikiona wakati mnaimba.
Okay, mimi sijapoa sana ila nina furaha kwanza kwa kuweza kualikwa, maana sikutarajia kama Tungealikwa tuwepo hapa, lakini namshukuru Mungu tumealikwa na tupo hapa, kwa hiyo nina furaha, yani nina utulivu wa furaha.
Sawa. Kwaya ya Ufunuo iko Boko, tukio limefanyika Kibaha kwa Matias. Nahitaji kufahamu kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho unachoona wewe kwamba kimepelekea kwamba kwaya za hapa katikati nyingine baadhi ya kwaya zipitwe mpaka mkaja mkaalikwa nyie wa Boko?
Sisi tumealikwa kwa, tunamshukuru Mungu kwamba sisi tuna kwaya yetu tulianza mwaka jana 2020 mwezi wa 6. Tulikuja kwa hapa kwa huyu mama ambaye leo limefanyika tukio hapa, Askofu mkuu wa makanisa
Askofu mkuu wa makanisa ya Oak Mission Ministry.
Basi tulikuja hapa kwa tukarekodi nyimbo yetu hapa, maana anarekodi nyimbo. Tulikuja hapa tukarekodi nyimbo yetu, ndo chanzo cha kusababisha mpaka tukufahamiana naye. Tulikuja hapa kwa ajili ya kurekodi. Hatima yake juzi tukawa tumealikwa tuje hapa tushiriki. Tulifurahi sana kukuona ametukumbuka. Namshukuru sana kwa hilo, ndio maana tumefika mahali hapa kwa ajili ya jambo hilo.
Ufunuo kwaya mko mna album ngapi?
Sisi ndo tunaanza.
Okay. Sawa, upatikanaji wenu ukoje kwa mtu labda akiwahitaji ama pia akihitaji kuona kazi za kwenu kupitia online platform?
Bado kwa kuwa ndo tunaanza, mambo mengine yote yatakuja kisha tutafahamishana.
Barikiwa.
Kwa sababu pia hatutoacha kuwepo hapa, maana tumefurahi sana producer vitu alivyotufanyia kwa kutumia ujuzi wake na elimu yake aliyokuwa nayo. Tunamshukuru Mungu, tutaendelea kuwa naye pamoja. Kwa hiyo baadhi ya vitu vingi sana tutakuwa tunashirikiana, kisha tutapata tu mambo mengine yote.
Asante sana.
Haya.
Poa. Okay, moja kati ya waimbaji pia ambao wamehudhuria siku ya tukio la leo ni Christina. Sawa, na ni moja pia kati ya waimbaji ambao niliwatazama kipindi ambapo walipokuwa wakifanya performance zao na niliwaelewa kwa kifupi na nikaona kuna kitu kikubwa sana Mungu ambacho ameweka ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina, amina.
Sawa, Christina, siku ya leo unaizungumziaje?
Kwa kweli ni siku njema, ni siku ambayo na furaha sana kwa ajili ya hili tukio rasmi ambalo lilifanyika mahali hapa kwa kumsimika mama yetu mpendwa Hellen Sogia kuwa bishop, kuwa askofu mkuu. Nimejisikia furaha sana.
Kwa mara ya kwanza taarifa hizi ambazo ulizopata za mwaliko ulichukuliaje?
Kwa kweli nilifurahi kwa sababu ni kitu ambacho nilijisikia na amani nacho kutokana na ninavyomfahamu mama na huduma zake, nikajisikia furaha sana. Kwa hiyo nikapokea mwaliko kwa furaha nyingi.
Sawa, unamzungumziaje mtumishi wa Mungu Apostle and Bishop Dr. Hellen Sogia?
Kwa kweli ni mtumishi wa aina ya pekee sana, naweza nikasema, kwa sababu kutokana na jinsi alivyo, lakini anaweza akaishi na watu wa aina yoyote. Ni mama ambaye anamcha Mungu, pia ni mkarimu sana na ana vitu vingi sana vya ziada ambavyo kiasi kwamba nikimtazama najisikia kufarijika na kuvutiwa sana.
Okay. Katika performance yako nilivyokuwa nikiona hapo ukifanya, kuna vitu fulani hivi nikaona kwamba you are good performer. So unahitaji kufahamu pia kitu kimoja kwamba unapopata mwaliko ni kitu gani ambacho unachozingatia cha kwanza kabisa pale ambapo unapotaka kwenda kufanya performance zako, ni kitu gani ambacho unachoangalia na unajiandaa vipi?
Ya kikubwa ninapokuwa napata mwaliko, kwanza naenda magotini.
Ndio.
Mungu kwanza, lazima nimshirikishe Mungu ili anitangulie katika huduma, kwa sababu ndo msingi mkubwa katika maombi. Kweli tuna huduma, lakini bila maombi si kitu.
Cha pili,
Cha pili sasa ni maandalizi kama mimi mwenyewe kufanya mazoezi binafsi na kuelekea sehemu husika.
Hayo mazoezi. Twende.
Mazoezi ya kuimba na kucheza pia.
Okay. Poa, shukrani sana Christina. Kwenye social media unapatikana vipi?
Kwa kweli katika Facebook unapatikana kwa jina la Christina Steven. Na pia napatikana kwa namba ya simu 0653 18.
Mbona faster hivi?
Okay, ni 0653 18 59 na 93. 0653 18 59 93.
Wanamuita Tina, moja kati ya waimbaji ambao waliohudumu siku ya leo hapa katika tukio kubwa ama sherehe za kuwekwa wakfu kwa Bishop Dr. Hellen Sogia. Hauwezi kuzungumzia kwa habari ya waimbaji ambao waliofanya vizuri siku ya leo kama utamsahau mtumishi wa Mungu Mama Msilu, right? Bila shaka jina nimelipatia vizuri.
Ni kweli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Shikamo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Si jambo. Okay. Pongezi za kutosha na za kipekee kabisa kwako. Hongera kwa kazi ya Mungu ambayo uliifanya siku ya leo.
Asante sana.
Safi. Wakati nausikia kwa mara ya kwanza wimbo nilikuwepo nipo kule mbali kidogo, sikuwepo maeneo ya karibu hapa, nikahisi labda ni Flora Mbasha ana wimbo kama huo wa wanawake. Kwa nini sasa uliamua kwamba kufanya idea kama hii?
Wimbo naupenda, nipenda sana melodi yake. Nikatengeneza hivyo, naupenda, napenda melodi yake vile. Nikatengeneza kwa ajili ya wanawake.
Kwa nini kwa ajili ya wanawake? Yaani wamama mnajipendelea mno.
Wanawake kwa sababu tunaweza, hata bila kuwezeshwa tunaweza.
Mshabadilisha siku hizi. Zamani ilikuwa wanawake tunaweza tukiwezeshwa, siku hizi mmebadilisha.
Tumebadilisha, tunaweza. Tunaweza.
Okay, anyway, siku ya leo unaizungumziaje?
Siku ya leo ni nzuri sana, ni nzuri sana. Nimeifurahia sana kwa sababu mwanamke mwenzangu akifanya kitu kikubwa mbele za Mungu. Kweli nimefurahi sana na ndio maana nikasema huu wimbo lazima nimwimbie. Kwa sababu nampa heshima kubwa sana kwa sababu ametoka mbali sana. Mpaka kufika hapa ni Mungu tu kambeba.
Wewe kwa upande wako uko na plani za siku moja labda uje kuwa bishop kama tunavyoona Apostle and Bishop Dr. Hellen Sogia?
Yaani mpaka sasa hivi mimi najiita mchungaji mtarajiwa. Ndio naanza hatua hizo. Na ndoto za kwamba nitakuwa mchungaji. So,
hivi ukitaka kuwa mchungaji unaanzaje hizo hatua?
Unaanza, unajua Mungu anapandikiza kitu alafu kikishakukuta basi hata wewe mwenyewe ukikipokea lazima kiende. Kwa sababu unaweza ukakaa ukafikiria mimi natamani niwe hivi. Na ukifuatilia sana mbele za Mungu unafikia. Lazima ukipate hicho kitu unachokitaka.
Sawa, huu wimbo wako upo katika albamu yako ya ngapi?
Ni albamu ya kwanza tu. Ni video ya kwanza.
Audio imefanyika?
Audio ishafanyika, nishawahi kuzindua lakini nikaona audio bila video haiwi nzuri sana. Bora kuwa na video.
Yaani inakuwa sawa na wimbo bila kuwa na biti.
Ni kweli. Audio haitoki. Lakini mtu akiona hivi anaona kumbe Mama Msilu naye yumo.
Okay, sawa. Upatikanaji wako katika mitandao ya kijamii ukoje? Na mtu labda akitaka kuzisikiliza hizi nyimbo zako?
Ziko YouTube kwa jina Felista, ile Felistel.
Felistel
Msilu. Utanipata, ziko kama 5 hivi. Zipo nasonga mbele.
Sawa. Nashukuru.
Asante.
Hivi mapambo ni wewe umehusika?
Ni mimi.
Hongera.
Ni mimi, asante.
Umeingiza shilingi ngapi?
Hii tunajitolea kwa Mungu.
Okay.
Ila soda haikukosa kwa kweli.
Okay, asante sana mtazamaji wa Oak Mission Ministry kwa kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Gazuko. Mungu awabariki. Amen.